Thamani ya noti na mapumziko yake. Katika muziki au wimbo wowote, baadhi ya maneno huimbwa kwa mapigo mengi au muda mrefu zaidi kuliko mengine. Utofauti huo wa mapigo hutokana na utofauti wa maumbo ya noti. Mfano ufuatao huonyesha namna sauti ilivyoshikiliwa kwa muda wa mapigo tofauti kulingana na maumbo tofauti ya noti. Kimvuli chenye rangi ya kijivu kinachoambatana na mlio wa ngoma huonesha idadi ya mapigo katika noti husika. Hivyo katika kipindi hiki cha pili tutajifunza kuhusiana na muda. Kabla ya kuendelea, tutajifunza maana ya neno noti kama tulivyojifunza katika kipindi cha kwanza. Noti ni alama zinazotumika kuwakilisha sauti pamoja na muda wa kuimba noti au sauti. Katika kipindi cha kwanza tumejifunza kuwa noti huwakilisha sauti kwa kuzipanga katika staff, katika mistari na nafasi. Katika kipindi hiki tutajifunza namna noti zinavyowakilisha muda wa kuimba noti kwa kubadilisha umbo la noti. Hivyo noti imegawanyika katika sehemu tatu ambazo ni kichwa cha noti, mlingoti na kibendera. Katika kipindi hiki cha pili tutajifunza thamani ya noti na mapumziko au muda au urefu wa kuimba noti zifuatazo: noti nzima, nusu noti, robo noti, kinane na nusu kinane. Pia katika muziki zipo taratibu mbalimbali za uchoraji wa noti katika staff kama ifuatavyo. Katika uandishi wa sauti moja katika staff, mlingoti wa noti huelekea chini endapo noti itawekwa juu ya mstari wa tatu kutoka chini kwa kuunganisha mlingoti wa noti upande wa kushoto katika kichwa cha noti. Na endapo noti itawekwa chini ya mstari wa tatu kutoka chini, mlingoti wa noti huelekea juu kwa kuunganisha mlingoti upande wa kulia katika kichwa cha noti. Na katika mstari wa tatu kutoka chini, mlingoti huweza kuelekea juu au chini. Pia tunapochora kibendera, mlingoti unapoelekea juu au chini, wakati wote kibendera huelekea upande wa kulia. Pia katika staff, urefu wa mlingoti wa noti huanzia katika kichwa cha noti, mahali penye jina la noti, hadi kwenye mstari au nafasi nyingine mahali penye jina jingine la noti. Mfano, katika staff yenye kitambulisho cha sauti za chini, tunaandika noti F katika nafasi chini ya mstari wa kwanza kutoka chini. Hivyo mlingoti utaelekea hadi kwenye noti F nyingine katika mstari wa nne kutoka chini. Katika uandishi wa sauti nne, sauti ya kwanza na ya pili hupangwa katika staff yenye kitambulisho cha sauti za juu na sauti ya tatu na ya nne hupangwa katika staff yenye kitambulisho cha sauti za chini. Hivyo sauti ya kwanza mlingoti huelekea juu na sauti ya pili mlingoti huelekea chini. Pia sauti ya tatu mlingoti wa noti huelekea juu na sauti ya nne mlingoti wa noti huelekea chini.
Pia tunapounganisha kundi la noti katika mhimili, noti zote hufuata uelekeo wa mlingoti wa noti ya kwanza. Mwisho wa kipindi chetu cha pili sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tutajifunza thamani au muda wa kuimba noti katika noti nzima, nusu noti, robo noti, kinane na nusu kinane pamoja na alama zake za mapumziko.